Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo ili na uweze kujiunganisha na familia hii kubwa. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo. Una subscribe, unagusa alama kengele, alafu unatuma pia comment yako na wewe pia unajiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa zaidi kuhusiana na Hassan Dilunga, mchezaji huyu ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nini kimemkuta, lakini nini ambacho kinaenda kuhappen kutokea kwake. Lakini pia niko na taarifa kubwa pia kuhusiana na issue nzima ya mchezaji kutokea Serbia. Hapa namzungumzia Dejan Jojovic, ambapo ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya mechi ambayo aliweza kushiriki ama mechi yake ya kwanza kuweza kushiriki akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Niko na taarifa pia ambayo inamhusisha Ahmedy Ally. Ahmedy Ally, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, amezungumzia issue nzima ya CAF baada ya kelele kuwa nyingi kuhusiana na kwa nini klabu hiyo imeweza kualikwa kwenda kushiriki huku klabu nyingine zikiwa zimeachwa. Karibu sana nikujuze sasa taarifa hizi kwa undani zaidi. Nikujuze tu kwamba kiungo mshambuliaji Hassan Dilunga amethibitisha kwamba anaendelea kujiuguza vizuri na huenda akaonekana tena dimbani mwezi Januari mwaka 2023. Dilunga alishika vichwa vya habari siku za karibuni, ama vichwa vya habari katika vyombo tofauti tofauti siku za karibuni pamoja na mitandao ya kijamii baada ya kudhibitika ameachwa kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa msimu ujao wa 2022 2023. Kiungo huyo amesema anaendelea vizuri na ana matarajio makubwa ya kuweza kucheza tena soka kuanzia mwezi Januari mwaka 2023 kama mambo yatakwenda vizuri ama yatakwenda vile ambavyo yeye anategemea. Lakini katika hatua nyingine, mchezaji huyo Dilunga amesema mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi umebakisha siku chache au unakaribia kuisha na bado hajasaini mkataba mpya na timu hiyo wala timu nyingine yoyote, lakini kuna mabosi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi wamemtafuta ili kuweza kufanya naye mazungumzo. Kwa upande wa afya yake ameweza kuizungumzia pia hapa, na mnukuu anasema, upande wa afya yangu ninaendelea vizuri kwa sasa, ila kurudi tena uwanjani kwa ajili ya kucheza mpira labda mwezi Januari mwaka ujao, kwa maana mwaka 2023. Nashukuru viongozi wa klabu ya Simba kuendelea kuwa karibu na mimi katika kipindi hiki kigumu kwangu. Mkataba wangu umekwisha kwa sababu umebakisha siku chache sana. Baadhi ya viongozi wangu wamenifuata mara kadhaa kwa ajili ya mazungumzo, lakini siwezi kusema sana kuhusu hilo kwa sababu ambazo sitakuwa tayari kuzitaja hapa. Ameweza kuzungumza hivyo Hassan Dilunga. Misimu minne iliyopita Dilunga alisajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro na kuwa sehemu ya kikosi kilichoipa mafanikio makubwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ndani na nje ya Tanzania. Alipatwa na majeraha msimu uliopita, hali iliyopelekea kupelekwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Hivyo ndivyo ambavyo Hassan Dilunga ameweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuweza kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi au kutokusalia. Itajulikana rasmi sasa Januari 2023 ikiwa atakuwa sasa afya yake imeweza kuimarika. Sauti na kelele zimekuwa nyingi za wadau mbalimbali wa soka wakiwemo mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuonekana kutokutambulishwa rasmi siku ya Simba Day, ambapo Ahmedy Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, aliweza kuwatambulisha wachezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi wakiwemo wale wapya pamoja na wale ambao bado wanaendelea kuhudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku akiwataja wachezaji ambao wameachana nao rasmi kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine kumuhusu Ahmedy Ally, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kufunguka sababu kubwa ambazo zimeifanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kualikwa kwenye mkutano wa CAF ambao ulifanyika pale Jijini Arusha baada ya wadau wengi kulalamika kwamba kwa nini klabu nyingine hazikuonekana, hususan klabu ya Young Africa ikiwa ni klabu ambayo imetoa ubingwa msimu wa mwaka 2021 2022. Ahmedy Ally anaelezea kwa kina sana sababu za klabu hiyo kuweza kualikwa rasmi katika mkutano huo.
Yeah, Simba inakuwa, Simba inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo na watendaji wake vile vile lazima wawe wakubwa. Simba ina ndoto kubwa ya kuwa timu kubwa Afrika, haiwezi kuwa na watendaji ugwaugwa. Lazima watendaji wa Simba waje upgrade kwa namna moja ama nyingine, kutafuta exposure, kutafuta elimu, kutafuta uzoefu. Na namshukuru Mungu, CEO wetu Barbara Gonzalez amekuwa akitupush sana kuhudhuria vitu kama hivi, kutafuta exposure. Nakumbuka tulivyoenda Misri kwenye kambi, alisema ni lazima muende makao makuu ya CAF Cairo kwa ajili ya kwenda kuonana na watu wa CAF, kuonana na digital team ya CAF, mjifunze ni kwa namna gani wao wanaweza kuendesha mitandao yao kitaalam zaidi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitusukuma kwenda kukutana na watu wakubwa kwa ajili ya kujifunza. Simba hivi sasa inahitaji watendaji wake waendelee kujiboresha zaidi, kujikuza zaidi, ili mradi twende sawasawa na Simba. Kama utaendelea kuwa chini, manake ni kwamba maendeleo ya Simba yatakuacha nyuma na hatimaye itafika wakati tu muda utakuondoa Simba.
Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kualikwa kwenye mkutano huo wa CAF ambapo umepitisha sasa rasmi vilabu vile ambavyo vitakwenda kushiriki. Tuangazie tena habari nyingine hii kumuhusu Dejan Djordjevic, mchezaji huyu mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye ametambulishwa rasmi siku ya Jumatatu ama ile siku ya Simba Day ama ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo alikuwa na mechi ya kwanza dhidi ya St George ya pale nchini Ethiopia, ambapo mchezaji huyo alipata nafasi ya kuweza kucheza kwa takriban dakika 20 ama 22, ambapo alionekana kufanya vizuri kwa baadhi ya wadau, lakini baadhi ya wadau pia wakaweza kumponda kuhusiana na ishu nzima kwamba huenda akufanya vizuri. Sasa mchezaji huyu ameweza kufunguka kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii hususan Facebook pamoja na Instagram, ambapo aliandika akasema, "Sorry Simba fans, next time I will do well more than now." Aliweza kuandika hivyo kwamba samahanini wafuasi ama wanachama pamoja na wapenzi wa Simba, wakati mwingine nitafanya vizuri kuliko nilivyofanya sasa ama kuliko nilivyofanya leo. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika na kuwaomba radhi baada ya kelele kuwa nyingi kwamba mchezaji huyo akufanya vizuri. Lakini kumbuka kwamba mchezaji huyo Dejan Djordjevic kutokea Serbia hakupata nafasi ya kuweza kushiriki pre-season pale nchini Misri kutokana na kucheleweshwa kwake ama kuchelewa kutambulishwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia kuchelewa kufika nchini Tanzania ambapo amekutana na timu hiyo Tanzania siku chache kabla ya kuweza kukutana na St George ya pale nchini Ethiopia, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kushinda mabao 2-0, goli la kwanza likifungwa na Kibu Dennis na goli la pili likifungwa na Nelson Okwa. Ingizo jipya hili ama usajili mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akipokea pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama. Hivyo ndivyo ambavyo Djordjevic ameweza kuwaomba radhi mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na sasa tukiachana na habari hizo, naomba nipitie komenti mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali wanaotufuatilia kwa ukaribu zaidi. Wewe ambaye hujatuma komenti yako, tafadhali hakikisha unatuma komenti yako na mimi moja kwa moja bila hiana nitakuwa nasoma komenti hiyo hapa hapa Zoomer Online TV. Tuanze na huyu anasema, anaitwa Francisco Bajuta anasema karibu Unyamani, anamkaribisha Manzoki. Haya, Lightness Jackson anasema ya kweli hayo au mnatudanganya tu? Haya, hakuna uongo hapo. Haya, Charles Kuyeko anasema Kanoti ampishe Manzoki. Haya, asante. Nkanga Company anasema Manzoki tunamsubiri kwa hamu, Kanoti apunguzwe. Asante sana. Haya, Damiano Gabrieli Tipe anasema jamani nyie, Manzoki ni muhimu sana, mleteni kisha tumtoe Kanoti ili wabaki 12 wa kigeni. Haya, asante. Fred Charles anasema jamani, mleteni huyu mtu, ni huyo huyo Manzoki anazungumzwa. Barnaba Kenneth anasema okay, mnadai Kanoti ampishe Manzoki. Je, akija Luis Jose Miquissone mtataka nani aondoke? Na bado jamaa wa Wydad Casablanca. Haya, ameandika hivyo.
Baranuba, anaitwa Baranuba Kenneth, okay. Baranuba Kenneth tena akasema bado kuna bobos. Haya bwana. Haya, huyu anaitwa Yohana Simon anasema tunamhitaji sana Manzoki, anajua mpira. Asante sana Yohana. Seba Muhale anasema story ndo nyingi. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Seba Muhale tena anasema wachezaji wazuri ni wengi sana Afrika, kwa nini awe Manzoki tu kila siku mnamuongelea? Ndo akamalizia kwa kusema story ndo nyingi. Haya, asante sana Seba Muhale kwa kutuma komenti yako. Na wewe ambaye umetuma komenti yako nikushukuru sana. Endelea kutuma komenti yako, lakini pia endelea kuifuatilia Zoomer Online TV kwa habari za uhakika kabisa za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru kwa sasa na nikutakie wakati mwema.